Waniwaza sana Bwana, nahitaji kitu gani? Wewe wanitosha. Masumbuko ya dunia yatesayo moyo wangu, yote yananikumbusha unanifikiri. Shida zije au zisije, maisha bora au ya shida, yote yananikumbusha yale yafikiri Bwana, masumbuko ya dunia yatesayo moyo wangu, yote yananikumbusha unanifikiri Bwana, unanifikiri mimi, waniwaza sana Bwana, nahitaji kitu gani? Wewe wanitosha, unanifikiri Bwana wangu, Baba yangu, waniwaza sana Yesu wangu, nahitaji kitu gani Bwana? Wewe wanitosha. Yale yale nane nane si we Baba yangu wanitosha. Ni nini nataka tena Bwana wangu? We Bwana, kuwa na wewe nimepata vyote Baba e. Nahitaji kitu gani? Neema yako Bwana, Bwana wewe wanitosha.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu kae na sote sasa na hata milele. Ninakukaribisha ndugu yangu na rafiki yangu, mtoto wa Mungu unayenisikiliza kutokea mahali popote pale ambapo ulipo. Hii ni huduma ya nguvu ya maombi inayokufikia mahali popote pale ambapo ulipo kwa ajili ya ibada hii muhimu ambayo inayoenda kwa jina linaloitwa kuombea lango la wiki na baraka zake. Lango la wiki na baraka zake. Ninaamini kabisa ya kwamba neema ya Mungu imeendelea kukutunza, neema ya Mungu imeendelea kukufadhili, neema ya Mungu imeendelea kukuonyesha njia iliyonyooka, kwa maana ya kile ambacho Mungu amekikusudia kwenye maisha ya kwako ndicho ambacho kinachotakiwa kitokee katika siku ya leo. Nina hakika kabisa ya kwamba Mungu ambaye halali wala hasinzii hawezi kumalizana na wewe. Ikiwa ya kuwa unaishi mpaka sasa, nimewahi kukwambia kwamba na ahadi za kwake zipo kwa ajili ya kwako. Usije ukajiona mnyonge, usije ukajiona ya kwamba lile la jana likujibiwa ukaona ya kwamba Mungu ameniacha, Mungu amenitupa. Hapana, wakati mwingine bado Mungu amekusudia pazuri kuliko mahali ambapo ulipo sasa. Ninaomba ufungue moyo wako ili Mungu aweze kukuhudumia na kile ambacho Mungu amekikusudia kiweze kuachiliwa kwa ajili ya kwako katika siku hii ya leo. Ni siku ya leo muhimu sana kutoka kwa Bwana, ni sehemu ile ya tano. E Bwana, unipe kukaa nyakati zangu kuwa imara. Zile nyakati zetu ziwe imara, zile nyakati zetu zisiwe dhaifu. Tunatakiwa kuomba hiyo neema kutoka kwa Bwana. Lakini leo hii Mungu akiwa ametupa agenda nyingine tofauti kabisa ya kuweza kusimama katika kuomba ili tuweze kupokea kile ambacho Mungu amekusudia uweze kupokea kwa ajili ya kwako, kwa ajili ya wiki hii, kwa ajili ya mwezi huu na kwa ajili ya mwaka huu kwa ujumla. Kumbuka ya kuwa ni mwezi wa tatu, aibu yangu imeviringishwa. Ninakuomba mtoto wa Mungu, mahali popote pale ambapo ulipo, tuweze kuomba. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu, tuna kila sababu ya kukutukuza kwa sababu matendo yako yamekuwa ni matendo yenye kutisha. Wema wako umeonekana katikati ya maisha kwetu. Haujawahi kutuacha wala kuwahi kukutupa, e Bwana. Umetuonyesha jinsi gani unavyotupenda, nasi tunaamini katika kutuchagua siku hii ya leo ya Jumatatu. E Bwana, tunaomba wokovu wako, tunaomba neema yako ipate kudhihirishwa katikati yetu. E Mungu mtakatifu, katusaidie sisi tulio kazi ya mikono yako, tukauone hiyo neema yako ikifunuliwa kwetu zaidi. Umsaidie huyu, msaidie na yule, e Bwana, akapate kulipokea neno lako ambalo ni mbegu ya kweli itakayoweza kumbadilisha kimaisha, e Bwana, na kupokea kile ambacho amekusudia kulingana na mahitaji aliyo nayo kwa ajili ya utukufu wako Kristo Yesu. Nimeombea imani zao zipate kuongezeka, na kila aliyetindikiwa na imani muongezee imani, e Bwana, na umsaidie, e Mungu mtakatifu, akapate kuziona hatua zako waziwazi, e Bwana, ukimwongoza na kuyaona yale mema yote wewe Yesu uliyoyakusudia kwa ajili ya kwake. Ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu nimeomba ninakushukuru, amen. Kile kitabu cha Luka ile sura ya 6 mstari wa 47 na 48, nikiwa ninatafuta mstari wa 48, ule mstari wa 48 mpaka ule wa 49. Tunatafuta mstari wa 48. Niombe ndugu yangu na rafiki yangu, mtoto wa Mungu unayenisikiliza kutokea mahali popote, mahali ulipo sasa hivi, unaweza ukashare linki yako hiyo na watu wawili watatu, kuambia kwamba mwalimu yuko hewani. Share kwenye status za kwako, kwenye groups WhatsApp za kwako. Baraka za Mungu ziwe pamoja na wewe. Lakini pia unaweza ukaendelea kulike hapo ili baada hii iendelee kuwafikia wengi zaidi. Lakini kwa kadri ambavyo neema ya Mungu inavyoachiliwa kwako iendelee kuongezeka na kizaliwe kitu kipya kwa ajili ya kwako siku hii ya leo. Kama unaamini pamoja na mimi sema amen. Mtoto wa Mungu unayenisikiliza, naomba tusome pamoja kitabu cha Luka ile sura ya 40, ule mstari wa 6, ile sura ya 6 mstari wa 47 mpaka ule wa 49. Nikitafuta ule mstari wa 49, 48 kumradhi. Biblia inasema hivi: kila mtu ajaye kwangu na kuyashika na kuyasikia maneno yangu na kuyatenda, nitawaonyesha mfano wake. 48. Mfano wake ni mtu ajengaye nyumba na kuchimba chini sana na kuweka msingi juu ya mwamba, na kulipokuja gharika, mto uliposhukia nyumba ile kwa nguvu, usiweze kuitikisa, kwa kuwa imejengwa vizuri. Kwa kuwa imejengwa vizuri. Lakini yule aliyesikia ila hakutenda, mfano wake ni mtu aliyejenga nyumba juu ya ardhi pasipokuwa na msingi, mto ukaishukia kwa nguvu, ukaanguka mara, maangamizi ya nyumba ile yakawa makubwa. Maangamizi ya nyumba ile yakawa makubwa. Nataka tuangalie kwenye Injili ya Mathayo. Kuna kitu kingine pale ambacho kimeongezeka ambacho unaweza kukakielewa. Anasema hivi, Mathayo sura ya 7 mstari wa 24 na 25, anasema hivi: basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili. Sema mwenye akili, aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, Mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaingia, nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imejengwa juu ya mwamba. Misingi yake imejengwa juu ya mwamba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ningelitamani sana kuzungumza na wewe kwa upana, lakini kuna vitu kadhaa ambavyo ningelitamani tupate pia muda wa kuomba, na singependa kutumia muda mrefu zaidi kulingana na huduma ambayo tumekuwa nayo kwa wiki hii nzima na kwa siku nzima, kwa muda hata ambao mpaka tunaingia studio wakati huu, kuna mambo ambayo yalikuwa tayari yako ndani yetu. Kama mwanadamu kuna wakati unachoka, lakini Mungu anatutia nguvu kuhakikisha ya kwamba tunapokea ile mbegu ya neno lake ili tusibaki kama jinsi tulivyokuwa. Niwapongeze wale ambao walioshiriki ibada ile iliyokuwa inaendelea pale mkoani Kilimanjaro ya kuombea uzao, wale ambao walifika physical. Mungu wa mbinguni azidi kuwabariki sana. Katika siku hii ya leo, pasipo kuchukua muda zaidi, napenda tuangalie kuona agenda yetu kuu imeandikwa hapo, ambayo Bwana ametupa kuweza kusimama nayo. Agenda hii inasema vya kwangu vijengwe juu ya mwamba. Naomba ujisemee mwenyewe, vya kwangu vijengwe juu ya mwamba. Unaweza ukakiri pamoja na mimi, vya kwangu vijengwe juu ya mwamba. Kile ambacho unachoweza kukielewa ni kwamba kwenye kila ujenzi ni lazima uhusishwe na msingi wa ule ujenzi. Naomba kurudia, kwenye kila ujenzi ni lazima kuhusishwe msingi unaosimamisha ule ujenzi, na kwenye kila uzuri wa ujenzi unategemea sana ubora wa msingi ulio nao, lakini ubora wa msingi unategemea sana ule msingi umekitwa wapi na kwa kina kipi, ili kuweza kuhimili kwanza kile ambacho kinachoweza kutokea kama sehemu ya mabadiliko ya tabia ya nchi, lakini kama sehemu mojawapo ya kubeba mzigo utakaosimamishwa kwa maana ya idadi ya tofali kadhaa, mabati labda unazungumza vitu vyote vitakavyowekwa vinategemea sana ule msingi. Sasa huu ni mfano ambao Yesu alikuwa ameutoa, na hapa najua utaniuliza, mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Nataka kuzungumza juu ya neno ambalo Bwana ametupa kulisimama nalo, na ikiwa ni sehemu ya tano ambayo Bwana ametupa kuwa nayo. Kwa wale wanaofuatilia, ni sehemu ya tano katika kitabu kile cha Isaya, ile sura ya 33, ile sura ya 33, ukisoma ule mstari wa 6, Biblia inasema ya kwamba nyakati zako zitakuwa nyakati za kukaa imara, hazitakuwa nyakati za kukaa kwa udhaifu, ni nyakati za kukaa imara. Kwa wale ambao sasa tunaoendelea, unaelewa, hata kama leo ni mara ya kwanza, unaelewa kile ambacho tunachokizungumza hapa na kitu ambacho Roho Mtakatifu anatufundisha. Niliposoma Mathayo mara ya kwanza nilisemeshwa na juu ya Luka, na nilipoangalia Injili ya Mathayo ni kama amezungumza kwa kitu kizuri sana ambacho nilikielewa kwa mapana mazuri yanayoweza kukueleza uweze kuelewa kile ambacho Roho Mtakatifu anachoweza kuzungumza. Anasema kwenye hii Mathayo, anasema kila alisikiaye neno, maneno yangu na kuyafanywa, amefananishwa na mtu aliyejenga nyumba juu ya mwamba. Amefananishwa na mtu mwenye akili. Kwenye Luka yeye amesema amefananishwa na mtu aliyejenga juu ya mwamba, aliyeweka msingi wake juu ya mwamba, msingi wake juu ya mwamba. Na hapa anasema amefananishwa na mtu aliye mwenye akili, aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba, nyumba yake juu ya mwamba. Okay, Tafasiri inayozungumzwa katika lugha ya picha na ya maisha ya kila siku, chochote kinachojengwa msingi wake ukiwa umewekwa juu ya mwamba kinakuwa imara zaidi kuliko kile ambacho kilichojengwa msingi wake ukiwekwa kwenye ardhi. Ndivyo ambavyo Yesu anavyotofautisha kulingana na somo la kwake alilokuwa anafundisha, ambalo ni la kukusaidia ili nyakati zako zote ziwe nyakati imara. Mtu mwenye akili ni mtu anayejenga juu ya mwamba, ni mtu anayejenga juu ya mwamba. Na maana yake ni kwamba mtu asiye na akili ni yule asiyejenga juu ya mwamba. Sasa katika tafsiri hii nilielewa vitu kadhaa ndani yake. Kwanza, ni lazima ujue ya kwamba anaposema mwamba, Yesu alikuwa anamaanisha nini? Tafsiri ya mwamba imetumika kutokea kitabu cha Agano la Kale, ukianzia kitabu cha Kutoka ukarudi mpaka kwenye Injili, inazungumza juu ya mwamba. Okay, kile ambacho usichokielewa ni kwamba kuanzia mwanzo mpaka Kristo anakuja, chochote kilichozungumzwa, vingi vilizungumzwa kwa mifano, lakini kwa lugha ya kumfunua Kristo. Okay, tunapozungumza juu ya mwamba, mwamba ni Kristo. Sijui unaelewa kitu tunachotaka kuzungumza? Mwamba ni Kristo. Ukisoma kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza ile sura ya 10 mstari wa 4, Biblia inasema hivi, wote wakanywa kinywaji kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Imagine, ugomvi wa Mungu na Musa haukuwa kwa sababu alipiga, hakuwa tu ametii, hakuwa ametii kile ambacho alichoambiwa. Nisikilize vizuri, ni kwa sababu alishindwa kuelewa, alishindwa kupata revelation ya kile ambacho Mungu alichokuwa anasema. That why unaona Musa anaambiwa ya kwamba ausemeshe mwamba. So mimi nimesema, Paulo anasema hapa. Sasa ukisoma vizuri kwenye ile habari kwenye kitabu kile cha Hesabu sura ile 20 mstari wa 9 hata ule wa 12, ukisoma vizuri. Sasa nitasoma tu haraka haraka pale nitakapoishia ni sawa. Anasema Musa akaitoa ile fimbo kutoka mbele ya Bwana kama alivyomwamuru. Musa na Haruni wakakusanyika kusanyiko mbele ya mwamba, akawaambia, sikieni sasa enyi waasi, je, tuwatokezee maji katika mwamba huu? Musa akainua mkono wake akaupiga ule mwamba kwa fimbo yake mara mbili, maji yakatoka mengi, mkutano wakanywa na wanyama wao pia. Angalia mstari wa 12. Bwana akamwambia Musa na Haruni, kwa kuwa hamkuniamini mimi ili kunistai mbele ya macho ya wana wa Israeli, basi kwa sababu hiyo hamtawaingiza kusanyiko hili katika ile nchi niliyowapa. Okay, unaweza ukaelewa zaidi. Soma Warumi ile 9:33 nasemaje? Kama ilivyoandikwa, tazama naweka katika Sayuni jiwe likwazalo na mwamba uangushao, na kila amwaminie atatayarika. Kwa hiyo kilichomfanya Mungu agombane na Musa ilikuwa ni imani. Oh, hujanielewa. Angalia neno analomwambia Musa. Musa alitakiwa aamini kwenye ule mwamba. Kibiblia ule mwamba ulikuwa ni Kristo, kulingana na jinsi Wakorinto anavyotuambia hapa tulioisoma, ile Wakorinto tulioiangalia hapa, anasema, anazungumza ile Wakorinto wa kwanza 10:4, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho, waliunywea mwamba wa roho. Physically ulikuwa ni mwamba kama jiwe, lakini rohoni ni Kristo. Kuna mtu ananielewa kitu nachozungumza hapa? Okay.
Tuendelee zaidi. Angalia kitu Mungu anachomwambia Musa. Bwana akamwambia Musa na Haruni, kwa kuwa hamkuniamini mimi. Okay, kwa nini ameupiga ukatoa maji? Mungu aliutoa maji kwa sababu alichokuwa anachotafuta pale, asije kaongeza makwazo wale wana wa Israeli, labda hasira ya Mungu ikiwaka mbele ya Musa, Mungu asingeweza kuelewana na kuna namna safari ya wana wa Israeli ingeweza kuvurugika. Lakini angalia kitu kinachotokea pale. Nyakati za wana wa Israeli ili ziwe imara zilihitaji wao kuamini. Nyakati za Haruni na Musa ili ziwe imara walitakiwa kuamini kile Mungu alichowaambia. Semesheni umwamba, semesheni umwamba, mwambieni Yesu. Okay, umewahi kukutana na ile habari ya Yesu na mama yake kwenye Kana ya Galilaya? Mwambieni lolote yeye atafanya. Ulikuwa ni muujiza wa kwanza Yesu anafanya. Si ndivyo anavyozungumza Biblia inavyozungumza? Okay. Maana yake ni kwamba tunapozungumza juu ya mwamba, kwa haraka sana, muda wetu unakimbia kweli kweli. Tunapozungumza juu ya mwamba, mwamba ni Kristo Yesu. Tunapozungumza juu ya mwamba, mwamba ni Yesu Kristo. Katika picha inayotakiwa kutengenezwa ndani yako, kwanza ni namna ambavyo unavyoamini. Pili, namna ambavyo utakavyozungumza. Tatu, namna ambavyo utaendelea kuweka vitu vyako vyote juu ya huo mwamba. Nisikilize vizuri. Kuja kwa dhoruba ni lazima kuje. Jaribu ni lazima lije. Watesi ni lazima waje. Wasoma nyota ni lazima waje. Kwenye kila maisha ya mwanadamu aliyo nayo kuna mapito mengi. Maisha yetu yasipokuwa juu ya mwamba, hakuna namna ambavyo nyakati zetu zitakuwa nyakati za kukaa imara. Ndoa zetu zisipojengwa juu ya mwamba, hakuna namna ambavyo ndoa zetu zitakuwa na nyakati za kukaa imara. Watoto wetu, vizazi vyetu visipojengwa, visipowekwa, misingi yao isipojengwa juu ya mwamba, kuna namna nyakati zao hazitakuwa nyakati za kukaa imara. Unaniuliza, mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Hata huduma Mungu alizotupa zisipojengwa juu ya mwamba, my God, my Lord. Sijui nazungumza na nani asubuhi ya leo, nazungumza na nani siku hii ya leo, mahali popote pale ambapo ulipo, lakini najua nazungumza na mtu mwenye akili. Tumekuwa tunafundishana karibu mwezi sasa juu ya akili na kuombea akili. Biblia kwenye Mathayo inasema amefananishwa na mtu mwenye akili. Amefananishwa na mtu mwenye akili. Huyu mtu mwenye akili ni mtu ambaye hawezi kufanya makosa, hawezi kufanya makosa ya kuanzisha biashara yake akaiweka juu ya ardhi. Hawezi akafanya makosa ya kuzaa watoto akawaacha wakizurura duniani. Hawezi akafanya makosa ya kuanza siku yake akaanza kienyeji kwenye maeneo anayoyazoea kila siku. Hawezi akaanza chochote, anajua kwenye kila kinachokuwa na mwanzo ni huyo mwanzo. Huwezi kunielewa kitu nachotaka kuzungumza hapa. Wale wasomaji wa Biblia wanaelewa. Unaposoma kile kitabu cha Yohana ile sura ya kwanza, wengi tunaangaliaga pale, lakini wengi hatukuwahi kuelewa ile lugha pale. Labda Mungu akitupa neema siku moja tutajifunza. Anasema ya kwamba ile Yohana 1:1, hapo mwanzo kulikuwako naye neno. Maanake kwenye kila mwanzo huyu neno yupo. Anasema naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa kwa Mungu. Angalia, huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu, maanake huyo neno ni mwanzo, huyo neno ni Mwanzo, na kama huyo neno ni mwanzo, huyo neno ndiye mwamba ninayezungumza kwa habari zake. Nataka nizungumze na kila mtu mwenye kusikia, chochote ulicho nacho katika siku ya leo kiweke juu ya mwamba. Watoto wako waweke juu ya mwamba, familia yako iweke juu ya mwamba, shule yako iweke juu ya mwamba, ile research yako iweke juu ya mwamba. Chochote ulicho nacho kiweke juu ya mwamba. Ninaona mwamba asiyetuangusha. Biblia inatuambia ya kwamba pepo zilikuja, dhoruba zilikuja, mito iliacha njia zake ikafuata ile nyumba, lakini ile nyumba haikuweza kuanguka kwa sababu ilijengwa, misingi yake iliwekwa juu ya mwamba. Acha niombe upako wa kuwekwa juu ya mwamba. Wewe unayenisikiliza, inawezekana mwaka jana walikusukuma ukaanguka. Inawezekana miaka mingi umekuwa ukianzisha jambo haliendelee. Nyakati zako zimekuwa sio nyakati zilizo imara. Niko hapa kama mtumishi wa Mungu aliye hai, niko hapa kama mtume wa Bwana niliyetumwa kama kuhani kukuambia ya kwamba vya kwako vitajengwa juu ya mwamba, watoto wako watawekwa juu ya mwamba, ile biashara itawekwa juu ya mwamba, vizazi na vizazi vitafurahia kazi ya mikono yako. Hata kama utaondoka katika maisha haya, wakati wako utakapokuwa umefika, lakini watakaokuja wataona vimejengwa juu ya mwamba. Kama tumekuwa tunasumbuliwa na nguvu za giza kwa sababu kuna watu waliweka misingi yao kwenye nguvu za giza. Oh, nataka niseme ya kwamba wewe ukiweka misingi yako kwenye mwamba huu ambaye ni Yesu Kristo, kuna vizazi vingi vitakavyokuja viseme heri, heri juu ya huyu ambaye aliweka misingi hii juu ya mwamba. Wanaweza wakaja wachawi, lakini hawataweza kukuangusha kwa sababu tupo juu ya mwamba. My God, my Lord. Jande la prakati, zande le korobo, rabo sekete le prakatia. Napozungumza hii habari nasikia kusisimka juu yangu. Roho Mtakatifu akanifundisha, akaniambia, nisikilize mwanangu Renaldi, wakati mwingine mwamba ukimwambia chochote hawezi kuacha kufanya. Ndio maana ugomvi wa mimi na Musa na Haruni haukuwa kwenye kitu kingine. Sikuwa na shida alivyopiga mwamba, labda alikuwa anafikiri namna ya kujiongeza, lakini kuna namna angetakiwa niamini, ili wakati mwingine niweze kumsemesha zaidi ya hivyo hapo. Nisikilize nachotaka kukuambia. Huu ni ufunuo wa ajabu sana. Mungu amezungumza na wewe kwenye ndoto. Wakati mwingine umeota ukiwa unapita kwenye majabali makubwa, umekuwa unaota uko unapita kwenye miamba mikubwa. Oh, Mungu amejiachilia kwa ajili yako siku ya leo, anajifunua kwako kwa ajili yako ya kwamba alitamani useme, alitamani useme my Lord, alitamani ujenge my Lord, alitamani uamini, uamini juu ya huu mwamba, uamini juu ya huu mwamba. Huduma yako iweke juu ya huu mwamba, watoto wako waweke juu ya huu mwamba. Ninawaficha watoto wako juu ya mwamba. Chochote ulicho nacho leo hii kisubmit kwenye mwamba. Natamani niombe na wewe kwa uchache, ila uchukue hatua ya kiimani. Rate labra kotoshe telebra. Ndio unaweza kunena kwa lugha, unaweza kumwambia Yesu, wewe ni mwamba, wewe ni mwamba, wewe ni mwamba. Unaweza usinielewe kitu nachozungumza. Daudi alijua hii siri, Daudi alijua hii siri, labda kwa sababu Daudi alionja neema, lakini hakuonja neema kama sisi tulio nayo. Yesu alishadhihirishwa. Unaangalia kwenye Zaburi, unaangalia kwenye maeneo tofauti tofauti, utaelewa kitu nachotaka kuzungumza na wewe, utaelewa kitu nachotaka kuzungumza na wewe. Rika ya mando robosaka, Zaburi ya 19 mstari wa 14, Biblia inasema ya kwamba maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana. Habaki kuwa tu Bwana, lakini ni mwamba wangu, ni mwamba wangu, ni mwamba wangu. Rika ya mando robosaka rabasika. Huyu Yesu ni mwamba wako. Hebu twende mbele za Bwana, hebu twende mbele za Bwana. Labda nitaomba kwa staili ya Zaburi za Daudi ili uweze kuwa katikati yako. Sema e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu, ninakuja kwako, ninakuja kwako, ninaomba rehema, ninaomba unisamehe. Wakati mwingine sikuweza kuamini, wakati mwingine nimekuwa ni mtu ambaye niliye na mashaka, niliye na wasiwasi, nisiye mtu wa kujiamini. Ninaomba rehema Kwako, ninaomba rehema kwako leo hii e Bwana. Asante kwa kujifunua kwangu kama mwamba, asante kwa kujifunua kwangu kama mwamba, kama mwamba, kama mwamba. Nasimama na Zaburi ile ya 18 mstari wa 2, imeandikwa kama ilivyoandikwa, Bwana ni jabali langu na boma langu na mwokozi wangu, Mungu wangu, mwamba wangu, nimekukimbilia, ngao yangu na pembe yangu ya wokovu na ngome yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Imeandikwa katika Zaburi ya 18 mstari wa 31 ya kwamba maana ni nani aliye Mungu ila Bwana? Ila Bwana ni nani aliye mwamba ila Mungu wetu, ila Mungu wetu? Kiri hayo maneno ninavyokuongoza kiri, ninavyokuongoza kiri, Bwana atajidhihirisha kwa nguvu. Ninaona magonjwa yakiondoka, ninaona umaskini ukikimbia. Hebu amini kile ambacho ninachokuongoza, amini, amini, na ufungue kinywa chako, usibaki ukiwa unasikiliza, bali wewe amini, bali wewe amini. Sema katika jina la Yesu. Imeandikwa ya kwamba Bwana ndiye aliye hai na haimidiwe, Bwana mwamba wangu na atukuzwe, Mungu wa wokovu wangu, Mungu wa wokovu wangu, Bwana Mungu wangu na mwokozi wangu, Bwana mwamba wangu na mwokozi wangu, mwamba wangu na mwokozi wangu, na mwokozi wangu, na mwokozi wangu. Imeandikwa katika Zaburi ya 27 mstari wa 5, Bwana atatusitiri bandani mwake siku ya mabaya, siku ya mabaya. Rudia tena, Bwana, imeandikwa katika Zaburi ya 27 mstari wa 5, mradi atanisitiri bandani mwake siku ya mabaya, siku ya mabaya atanisitiri katika sitara ya hema yake na kuniinua juu ya mwamba. Sema, ninainuliwa juu ya mwamba. Niinuliwe Jumatatu hii na wiki hii na mwezi huu na mwaka huu 2024 juu ya mwamba, juu ya mwamba. Imeandikwa katika Zaburi ya 28 mstari wa kwanza, E Bwana, nitakuita wewe Bwana mwamba wangu, mwamba wangu, mwamba wangu, mwamba wangu, usiwe kwangu kama kiziwi, usiwe kwangu kama kiziwi, nisije nikafanana na hao washukao shimoni, ikawa wameninyamalia. Ikiwa umeninyamalia, usininyamalie. Mwamba wangu, usiwe kwangu kama kiziwi, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Imeandikwa katika Zaburi ya 31 mstari wa 2, unitegee sikio lako uniokoe hima, unitegee sikio lako uniokoe hima. Uwe kwangu mwamba wa nguvu, uwe kwangu mwamba wa nguvu, nyumba yenye maboma ya kuniokoa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Imeandikwa katika Zaburi ya 40 mstari wa 2, akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi, akanisimamisha miguu yangu mwambani, akaziimarisha hatua zangu, akaziimarisha hatua zangu. Kanyaga kabisa, kanyaga kabisa, kanyaga kabisa. Sema ya kwamba ninatoka katika shimo la uharibifu, ninatoka katika udongo wa utelezi, sitaanguka tena. Biashara yangu haitaanguka, watoto wangu hawataanguka, shule yangu haitaanguka, chochote nilicho nacho hakitaanguka, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kwa maana miguu yangu imesimamishwa mwambani na nimeimarishwa na hatua zangu, sawasawa na Zaburi ya 40 mstari wa 2, 40 mstari wa 2. Imeandikwa katika 42 Zaburi mstari wa 9, nitamwambia Mungu mwamba wangu, mwamba wangu, kwa Kwa nini umenisahau? Kwa nini ninakwenda nikihuzunika? Adui wakinionea, mwambie Bwana, mwambie Bwana, adui hatanionea kwa kuwa wewe ni mwamba wangu. Adui hatanionea kwa kuwa wewe ni mwamba wangu. Sitahuzunika tena kwa kuwa wewe ni mwamba wangu. Hata hautanisahau kwa kuwa wewe ni mwamba wangu, kwa kuwa wewe ni mwamba wangu, kwa kuwa wewe ni mwamba wangu. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, anza kujenga sasa, anza kujenga sasa. Vingine tutaendelea kuomba siku nyingine kwenye ibada za audio. Hebu endelea kuomba sasa. Rika pakarabasika ropo koriabasaka, ukiri uliokuwa nao, maombi uliokuwa nao, chochote unachotaka kukijenga kimekuwa kinakusumbua, jenga hiyo kampuni juu ya mwamba. Itaje hiyo kampuni, itaje hiyo biashara, taja hilo jina, jenga juu ya mwamba, jenga juu ya mwamba. Hakuna atakayeweza kushindana na huo mwamba. Hayupo, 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 hayupo. Naziona nguvu za Mungu zinazodhihirika kama mwamba, kama mwamba. Riko kokokorobo ria mandara basika. Bwana anakutoa katika shimo la utelezi, shimo la utelezi. Afya yako iliyokuwa imekamatwa, mwili wako uliokuwa umekamatwa unakombolewa sasa kwa nguvu za aliye mwamba, kwa nguvu za aliye mwamba, kwa nguvu za aliye mwamba. Mwamba wangu na boma langu, mwamba wangu, nguvu yangu, nguvu yangu ni wewe Yesu, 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 wewe uliye mwamba wetu, wewe uliye mwamba wetu. Hakuna wezae kukutikisa, hakuna wezae kukutuondoa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nyakati zangu zitakuwa nyakati za kukaa imara, za kukaa imara. Hebu nenda mbele za Bwana, hebu nenda mbele za Bwana, hebu nenda mbele za Bwana katika hizi prayer point ninazozileta kwako. Prayer point ya kwanza, hebu endelea kuombea usikivu wa neno na mafunuo ya vitu vya kufanya. Hebu anza kuomba, hebu anza kuomba, mwambie Bwana Yesu, sema: e Bwana Yesu, ninaombea akili zangu, akili zangu, ninaombea usikivu wangu wa ndani wa neno lako na mafunuo katika neno lako. Ninapolipokea neno lako, nijue cha kufanya, nipewe cha kufanya, nipewe cha kufanya, cha kuweza kunivusha, cha kuweza kunisaidia, cha kuweza kunisaidia, cha kuweza kunisaidia kwa jina la Yesu. Ninaomba neema, e Bwana, omba neema, omba neema ya kusimamisha, ya kujenga vya kwako juu ya huo mwamba, juu ya mwamba ambaye ni Yesu, juu ya mwamba ambaye ni Yesu, juu ya mwamba ambaye ni Yesu, juu ya mwamba ambaye ni Yesu. Nenda mbele za Bwana, kataa kuanguka, kataa kupoteza, kataa dhoruba kukutoa kwenye mstari, kukutoa kwenye fokasi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Omba neema ya mwamba ikusaidie wakati mabadiliko yanapotokea, mabadiliko ya kiuchumi, mabadiliko ya watu, mabadiliko ya hali ya hewa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mwambie Bwana, nimeweka vyote juu yako kama mwamba, nimeviweka juu yako kama mwamba, kama mwamba, kama mwamba, kama mwamba. Wewe uliye mwamba wangu, wewe uliye mwamba wangu, unisitiri Bwana, unisitiri Bwana, uniondoe kwenye mikono ya watu wabaya, uniondoe kwenye mikono ya watu wabaya. Sitatayarika, sitateleza kwa jina la Yesu, sitapeperushwa, sitapotezwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu sitaanguka kwa damu ya Yesu. Kiri, kiri hayo maneno, kiri hayo maneno, kiri hayo maneno, kiri hayo maneno. Unaombea biashara, unaombea nafasi, wewe ni mfanyakazi, ombea kampuni, ombea bosi wako. Oriabasaka rabakuria riko kokorobosaka, mwombe neema ya yeye kuweka vitu vyake juu ya mwamba, hata kama hajaokoka. Haya maombi yatamvuta kuokoka. Oh, mwamba ana nguvu, unachomwambia anafanya, unachomwambia anafanya. We ni swala la kuamini. Musa hakuamini, Bwana akakasirika, ni kama alidharau nguvu iliyoko ndani ya mwamba. Oriabasaka rabakuria, huyu mwamba ana nguvu, huyu mwamba ana nguvu.
Nguvu, huyu mwamba ana nguvu, akusaidie ile kesi pale mahakamani, akusaidie ile haki uliodhulumiwa. Huyu mwamba, huyu mwamba, huyu mwamba, huyu mwamba akusaidie juu ya zile fitina walizokuwekea. Kataa hizo fitina, kataa hizo fitina, fitina za wabaya, fitina za wabaya, kataa hizo fitina kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naona nguvu ya mwamba inayodhihirika, inayodhihirika. Magonjwa ya figo yanaondoka sasa, magonjwa ya presha yanaondoka sasa. Nyakati zako zitakuwa nyakati za kukaa imara. Ndivyo ilivyoandikwa, ndivyo ilivyoandikwa, ndicho tunachosimamia. Na katika siku ya leo tumeweka vitu vyetu juu yako e mwamba, tumevijenga juu yako e mwamba. Hayo mahusiano yako yajenge juu ya mwamba, yajenge juu ya mwamba. Ile biashara yako ijenge juu ya mwamba, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Huyo mtoto wako mweke juu ya mwamba kwa damu ya Yesu. Misingi yake naijenga juu ya mwamba, naijenga juu ya mwamba. Mapepo hayataweza kushinda kwa jina la Yesu. Mizimu haitaweza kushinda kwa jina la Yesu. Oh, nguvu ya mwamba inatokea, nguvu ya mwamba inatokea. Vidonda vya tumbo vinakatika sasa, vinaondoka sasa kwa jina la Yesu. Presha inarudi sawasawa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yoria basanda rabakuria, imeandikwa tukisimama juu ya mwamba hatutatayari, hatutatayari, hatutatayari. Riko kokokora ria masanda rabakuria rike kikindi ria basaka kando robosaka. Imeandikwa katika kitabu cha Warumi 9:33 ya kwamba na kila mwaminie hata tayarika, hata tayarika. Imeandikwa ya kwamba kama ilivyoandikwa, tazama naweka katika Sayuni jiwe likwazalo na mwamba uangushao, na kila mwaminie, na kila mwaminie hata tayarika, hata tayarika. Kataa kutayarika, kataa kutayarika. Ropo korabasika rakateri basaka yondele brakazia rika kakakandarabasika. Sema, ninaamini, ninakuamini mwamba wangu, ninakuamini mwamba wangu, mwokozi wangu, mponyaji wangu, ninakuamini mwamba wangu, uliye hatua yangu, uliye kesho yangu, uliye kesho yangu, uliye jana yangu, uliye kesho yangu iliyo bora, uliye sasa. E Bwana, wewe ni mwamba wangu, nimekutumaini, nimekuamini peke yako, wala sina Mungu mwingine aliye mwamba kama wewe, sina kimbilio jingine aliye mwamba kama wewe, aliye mwamba kama wewe, aliye mwamba kama wewe. Vyote nilivyo navyo na vijenga juu ya mwamba, na vijenga juu ya mwamba huu, na jenga juu yako Kristo Yesu. Yesu Kristo uliye mwamba wangu, uliye mwamba wangu, unisaidie niweze kuishi kwa miaka mingi. Hebu kiri hapo, hebu kiri hapo, wewe mwenyewe ujengwe juu ya mwamba, ujengwe juu ya mwamba. Sema, misingi yangu yote, misingi yangu yote najenga juu ya mwamba kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Rabo sheketendeli basakaraba arekabando rokose keleka yandarabasika jande leprakato jeteli karando rabo seketeleprakatiseteria. Hebu anza kushukuru kwa hii neema, kwa huo ufunuo. Mwambie, ninakushukuru mwamba wangu, usiniache mwamba wangu, vyote nimeviweka vyako. Nimechoka na hasara, nimechoka na aibu, nimechoka na fedhea, nimechoka kurushwa rushwa, nimechoka kusukumwa, nimechoka kurudishwa nyuma. Awamu hii vya kwangu na vijenga juu yako mwamba, na vijenga juu yako mwamba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Pokea hiyo neema ya mwamba. Gusa mahali popote panapokuuma. Mwamba, mwamba ni Yesu, mwamba, mwamba mwenye uweza, mwamba akuponye magonjwa yako yote, akufungue vifungo vyako vyote, akufungue kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pokea juu, pokea neema ya mwamba. Hata ujenzi wako unaoanza, umeweka msingi wako kawaida kweli, lakini unapoenda kuanza, sema ninajenga juu ya mwamba wa rohoni, aliye Kristo Yesu. Utaona hiyo nyumba ikikua kwa haraka isiyo kwa ya kawaida, kwa sababu yeye ndiye Bwana wa neema. Yeye ndiye mwenye neema. Sijui nazungumza na nani. Chochote ulicho nacho, hata kama umeshaanza ujenzi, hata kama bado hujakamilika, sema ya kwamba ninarejeza tena msingi wa rohoni na ninaujenga juu ya mwamba aliye Kristo Yesu. Chochote ulicho nacho, chochote ulicho nacho, ninaona neema kubwa inayoachiliwa juu ya haya maombi, juu ya haya maombi. Rakore basikiri ya basika. Ninaomba kamata sadaka yako kwa Bwana. Hebu msemeshe Yesu kitu unachotaka kumsemesha katika ufunuo wa mwamba, katika ufunuo wa mwamba. Yesu anajifunua kwa namna tofauti tofauti, lakini kama mwamba, lakini kama mwamba. Mwambie kuna vya kwangu nataka vijengwe. Mweleze hivyo vitu, mweleze hivyo vitu na sadaka yako. Mwambie hii sadaka yangu ni tendo la imani, ni moyo wangu wa imani ya kwamba bado ninakuamini, ya kwamba sina Mungu mwingine niwezaye kumtegemea. Ninakuamini 100%. Ninakuamini ya kwamba unauweza. Ninakuamini ya kwamba unafungua vifungo. Ninakuamini ya kwamba unatetea Yesu. Ninakuamini ya kwamba waweza kubadilisha vyote. Mwambie ndoa yangu ijengwe juu yako mwamba. Vyote nilivyo navyo vijengwe juu yako mwamba, vijengwe juu yako mwamba. Yale matokeo Bwana, hatutaki tena kuona dhoruba zikija tukawa ni watu wenye nyakati zisizo imara. Baba, tunatamani nyakati za kukaa imara. Baba, angalia huu moyo wa imani, moyo wa sadaka. Wengine Bwana wamewezesha, wameelekeza sadaka yao kwenye uwezeshaji wa kununua vyombo vyako vya ibada. Wengine e Bwana wameamua kusapoti huduma hii e Bwana Mungu mtakatifu. Wengine wameamua kukuabudu kwa njia tofauti tofauti, kila mmoja kwa nafasi ya kwake. Baba, ninaomba uzikumbuke dhabihu hizi na sadaka hizi e Mungu, ziwe manukato mazuri huko mbinguni na ukawatendee kwa ukubwa tangu sasa. E Yesu Kristo, uliye mwamba wa kweli, uliye mwamba wa kweli, acha tuwe ni watu wenye akili kuanzia sasa katika jina la Yesu. Hakuna tutakalolianza kwa kuwa wewe ni mwanzo, wewe ndiye mwamba. Baba mtakatifu, tunaomba utupe hiyo neema ya kukumbuka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hata huduma hii ya nguvu ya maombi tunaiweka rasmi leo hii katika ufunuo huu uliotupa, kuijenga juu ya mwamba, kuijenga juu yako mwamba. Tawala huduma hii, tawala watumishi walioko ndani yake, tawala mafunuo e Bwana. Nipe e Bwana kama mbeba maono katika jina la Yesu kile ambalo ni kusudi lako Baba mtakatifu. Wale ambao wasiokujua wakakujue wewe, ya kwamba ukijifunua kama mwamba kwao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Zitakabali na kuzipokea dhabihu na sadaka hizi e Bwana, wakubali kwako mbinguni na watendee sawasawa na mapenzi yako. Amen. Sema tena amen. Sema ya kwamba vya kwangu nimevijenga juu ya mwamba. Kuanzia leo, sema kuanzia leo vya kwangu vitakuwa juu ya mwamba. Sema tena, kuanzia leo vya kwangu vitakuwa juu ya mwamba, katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni akubariki sana na kutunze, na endelea kuomba haya maombi, rudia na kuyarudia. Omba mpaka uone impact, mpaka uone nguvu ya Mungu ikijifunua katikati yako. Na kutakia kila laheri kwenye haya maombi ya kuombea lango la wiki na baraka zake. Nikuombe mtoto wa Mungu, tumekuwa tukiweka mkeka na tukiwa na matangazo, naamini fundi mitambo ataliweka hapo liweze kuonekana, la kuwezesha huduma ile unayoiona pale ni kianzio. Tunahitaji kuwa na vyombo vingi vya kisasa. Tunatamani kwa kuanza utuwezeshe kupitia neema ambayo Mungu amekupa ili huduma iwafikie wengi. Tunatamani tuwe na radio online, radio ya kisasa, lakini pia tunatamani pia kuwa na tuna streaming live kwa maana ya video streaming. Kwa hiyo kwa maana hiyo, bila neema ambayo Mungu ameiachilia juu yako Kuitambua na kuamua kusimama pamoja na sisi, hatutaweza kusogea. Tunatambua neema Mungu aliyoweka juu yako, ndio maana upo hapa na unahudumiwa. Na huduma hii kama imekuwa baraka kwako, tafadhali usisite kufanya hivyo. Basi ninakuombea baraka za Mungu nyingi nyingi, wale ambao wameendelea kusimama. Hatuna kiwango maalum, chochote Mungu anachokujalia kukitoa, we niambie tu ni kwa ajili ya huduma. Zipo namba zilizoko hapo kwenye hiyo nani ya kuwezesha kama jinsi hapo unavyoonekana, naamini fundi mitambo ataweka pia kama hajaweza kuiweka hapo, lakini unaweza ukafanya kwa kulipa namba kwa namba za kawaida na namba transfer za kwenda benki. Maana yake Mungu wa mbinguni akubariki. Nisichukue sana muda wako ili nikupe nafasi ya kuendelea na majukumu yako mengine, lakini zaidi sana endelea kufuatilia nguvu ya maombi kila siku. Uko ndani ya magroups yetu ya WhatsApp, bila shaka utakuwa ni shahidi ya kwamba kila siku unapokea ibada kwa njia ya audio. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Inaitwa Anza Siku Yako. Anza siku yako na Mungu. Anza siku yako na neno na maombi. Jumla tunaanza na Mungu. Mungu wa mbingu na nchi aendelee kukubariki pia. Lakini pia nisichukue sana muda mrefu kuchukua matangazo mengi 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 zaidi. Huko nje ya magroups yetu ya WhatsApp, wasiliana na mimi kwa namba 067796 8604. Maombi ya siku 120 ya usiku wa manane tu peke yake. Hayatakuwa yanafanyika YouTube, hayatakuwa yanafanyika kwa audio, yanafanyika kwa njia yetu ya mtandao. Wale wanaoamka usiku wa manane wanaelewa. Na leo ni Jumatatu, hatuna maombi ya kuamkia Jumanne ya usiku wa manane, bali tutarudia haya maombi ya Jumatatu ya lango la wiki kama sehemu mojawapo ya kuendelea kujiimarisha. Zaidi sana sina la ziada, na mimi mengine tutaendelea kukumbushana ndani ya magroups yetu ya WhatsApp. Ninaomba tuagane ile salamu yetu ya Galatia 6:17. Tangu sasa mtu na asinitabishe, kwa maana ninachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu. Sina la ziada katika siku ya leo. Kristo akutunze. Yesu aliye mwamba ayashike yaliyo ya kwako, na yaliyo ya kwako yote yajengwe juu yake. Mwalimu Renald Mlawi, shalom shalom.